For the very first time, King Kiba will be performing live on Saturday, November 19th, 2022 in Des Moines, Iowa.
Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TV SNS na Vipaji TV na hii ni United States of America. Leo tumekuja kukuonyesha maajabu ambayo yatatokea katika show ya King Kiba ambayo inafanyika hapa jimbo la Iowa na mji unaitwa Des Moines. So niko hapa tajaribu kuongea na mashabiki tuone wamejipangaje kushuhudia burudani. Kuna blaza namuona hapa. Blaza, ni aje bro?
Fresh.
Mambo vipi?
Fresh.
Mimi naitwa Junior Talent TZ, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kitima.
Kitima, umetokea wapi?
Mimi natoka Des Moines.
Oh, naona furaha sana kumshuhudia King Kiba.
Ah, yani na furaha yani eh.
Bro, wewe ya hapa mbele umetokea mji gani unasema?
Sijui nisemeje yani.
Umetokea mji gani?
Mimi nimetoka Des Moines.
Des Moines.
Yeah, tu yani mshabiki.
Naona una vibe sana kumwona King Kiba.
Yani sijui nisemeje hapo yani.
Kitu gani ambacho unategemea leo kukiona kutoka kwa mfalme wetu King Kiba?
Mimi napenda nione King Kiba kwa maana cha kwanza mimi ni mshabiki wake damu damu yani.
Ndio.
Yeah.
Umeanza kumshabikia kuanzia mwaka gani?
Yani kuanzia utotoni wangu hadi hivi namshabikia Alikiba.
Nakubali sana. Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba ni ipi?
Ah! Uzume waingia nitampeleka hadi sijui kama
Yeah, so I hope like itahappen sana pande hizi hapa.
Yeah.
Yes, bwana kama unavyoona vibe ni kama lote, watu wamefurahi sana kushuhudia show ya King Kiba.
Yeah.
So watu wako so exciting. I hope mtaenjoy sana. Mimi ni Junior Talent, nyuma ya kamera niko na Joanna.
Kawaida hiyo.
Tunazidi kukupa detail mbalimbali ambazo zitatokea hapa pande za Des Moines, Iowa. Show ya Alikiba japo masaa mawili tu kama utakuwa tayari.
Mimi naomba tuongee baadaye.
Haya, sawa. Yes, kama unavyoona harakati zinaendelea hapa, watu wanazidi kuingia ukumbini kuja kushuhudia show hii ya mfalme King Kiba katika mji wa Des Moines katika jimbo hili la Iowa. So nimekutana na mshikaji yuko hapa ametulia, amepoa vibaya sana. Eh, bro, mambo vipi?
Ah, poa vipi?
Fresh sana, naona baridi sana hapa nje.
Yeah, man, bro. Damn. Bro, I'm freezing.
Yeah, bro. Mimi naitwa Junior Talent TZ, unaitwa nani?
Michael.
Michael.
Yeah.
Ah, okay bro, Michael umetokea sehemu gani?
Hapa yo.
Iowa.
Yeah.
Yeah, na hapa umekuja umejisikiaje leo kuja kushuhudia show ya Alikiba?
Ah, bro, hapa nisikia I mean faraja, furaha.
Yeah.
'Cause I feel like that nigga, bro, mimi sija kumuona person, right?
Yeah.
For real, yeah. So hapa najisikia tu I'm fresh.
Yeah, nafurahi sana kuona watu wamejiandaa na vibe kama leo tunaona watu wengi wanaingia mlangoni hapa kuja kushuhudia hii show ya Alikiba. Kitu gani unakitegemea kwa Alikiba leo?
Bro, I mean surprise.
Yeah.
'Cause I never see this guy before, so surprise, yeah.
Nyimbo yako pendwa ya Alikiba kwenye nyimbo gani ya Alikiba?
Bro, I don't know. Sijui. I mean, sijui hata moja be like sijui, yeah.
Huja kusikia nyimbo ya Alikiba hata moja.
No.
Kipi kimekusukuma kuja kuangalia hii show?
Marafiki zangu, bro.
Afrika umetokea nchi gani bro?
I mean, I'm Tanzania.
Tanzania usimjue Alikiba? Are you serious?
Yeah, but uh-huh.
Thank you bro, nice to meet you.
All right.
Yes, bwana, nimekutana na warembo hapa wamependeza sana. Wamekuja kushuhudia show ya mfalme wetu Alikiba. Mambo vipi?
Poa mzima.
Niko poa, unaitwa nani?
Naitwa Solange, or you can call me Soso.
Oh, nice to meet you Soso.
Nice to meet you too.
Umetokea wapi Soso?
Mi mtu wa Burundi.
Burundi, umependeza sana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Maria.
Maria, umetokea wapi?
Mimi natokea Michigan.
Oh, nice to meet you. So umetoka Michigan mpaka Iowa kuja kuangalia show ya Alikiba.
Aha.
Kwani Michigan? Kwani hatofika Michigan?
Ha?
Kwani Michigan hatofika?
Ah, sijui. Nilikuwa sijui, nilipata tu taarifa kama nakuja huku nikasema mimi ni really fan for Alikiba.
Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba?
Mimi ya kwanza ni utu, ya pili ni wife wa dunia.
Utu.
Yeah.
Oh, shukrani sana. Nafurahi kukufahamu.
My everything, my everything. That's my song.
My everything.
Huh?
Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba ni ipi unasema?
Ah, Utu.
Utu. Shukrani sana.
Thank you so much. Thank you.
Shukrani sana. Shukrani sana. Eh bwana niko hapa pande za Iowa, Des Moines, tunaendelea kukupa burudani na kuonyesha jinsi gani show ya Alikiba imehappen hapa. Nimekutana na blaza huyu hapa. Nadhani amejiandaa kushuhudia show ya King Kiba. So tutamuuliza mawili machache. Blaza, mambo vipi?
Ni poa, ni poa, mambo sawa.
Mimi naitwa Junior, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elvis.
Elvis, Elvis umetokea wapi?
Mimi Rwanda.
Na hapa Iowa unaishi sehemu gani?
Iowa City.
Oh, nafurahi kukufahamu bro. Iowa asili mpaka hapa ni masaa mangapi?
Saa 2 hapa.
Ah, ngome ndai masaa mawili kuja kumuona Alikiba.
Ndio, of course.
Yeah, unamkubali sana inaonekana.
Tangu zamani, tangu niko na miaka kama 9 namsikiliza Alikiba.
Yeah. Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba ni ipi?
Nyimbo za zamani Cinderella, ila sasa hivi mimi napenda Dodo na Utu.
Ah, Dodo na Utu.
Yeah.
Shukrani sana. I hope utaenjoy show sana.
Ndio.
Na kitu gani unakitegemea ukiona kwa Alikiba leo?
Mimi nategemea atatoa show moja hatari. Yaani atatuburudisha leo.
Yeah, nakubali sana. Umetisha sana mwanangu. Hii ni SNS, tuko pande za Des Moines, Iowa hapa. Tutaenda kupa detail mbalimbali na yaliyojiri katika performance ya Alikiba.
Nyuma ya kamera bila kusahau nipo na Bebe Bebe Joanna ambaye ni mpenzi wangu, yeye ndo anayehakikisha kamera imekaa sawa na anayefanya video zangu zote anashuti yeye. So bila kusahau tutamuuliza maswali machache, naye pia ni mshabiki namba moja wa Alikiba. So mambo vipi Joanna?
Poa poa.
I hope umefurahi sana leo kuja kushuhudia show ya Alikiba. Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia furaha sana sana.
Furaha sana. Unampenda sana Alikiba?
Nampenda sana.
Ulianza kumfuatilia Alikiba kuanzia mwaka gani Joanna?
2007.
2007 ulikuwa wapi miaka hiyo?
Afrika.
Yeah, nafurahi sana Zeo unavyoonyesha support na kunisupport katika kazi yangu. Huyu ndio mtu ambaye anashoot video zangu. So nimekuja naye hapa tunashuhudia show ya Alikiba, lakini hajataka kuenjoy kukaa ndani kuenjoy, kaja na mimi kwa ngego nje kwenye baridi mpaka mikono imeganda ili tushoot video tupate content nzuri kwa ajili ya Watanzania, mshuhudie jinsi gani ili happen show ya Alikiba hapa Marekani. Humu ndani nasikia ni nyimbo ya Chura anarukaruka huko. Yaani leo tuko Marekani Uswahilini, pande za Des Moines, Iowa. Kizazi sana. Unavyoona nyimbo ya Chura inapigwa ndani ya Amerika. Yeah, yani hatari sana. Yaani Amerika leo ipo kama Uswahilini. Hii ndio jukwaa ambalo Alikiba atalitumia leo kuperform. Hii ndio VIP. Yes, na kama unavyoona hapa backstage tuko na red carpet ya Alikiba ambayo ni Alikiba Only One King USA Tour 2020. Na hapa pembeni kabisa hapa kuna hii kuna ile red carpet ya Dafesta, Des Moines African Youth Festival Awards. Dafesta ni shirika la vijana hapa Iowa ambalo linahusika na shughuli za ushereheshaji au ugawaji wa zawadi au tuzo kwa vijana wenye vipaji hapa Iowa. So Dafesta imebase kwenye vipaji wa Afrika wote ambao wanaishi hapa Marekani ambao wenye vipaji. Sasa niko na DJ hapa mlangoni ambaye anapokea kiingilio hapa mlangoni na anaruhusu watu waingie. Brother. Mambo bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Samir.
Samir, yeah, umejiandaaje kumpokea King Kiba leo?
Nikifikiria maandalizi ni mazuri sana na nikifikiria labda kitu kingine ambacho labda naweza nikakujulisha, sisi ndo waandaaji wa hii show.
Nyero Dafesta.
Yeah, sisi ya nikifikiria sisi ndo Dafesta. Yeah.
Dafesta kifupi bro ni nini? Kwa mtu asiyefahamu Dafesta ni nini? Najua kama ni shirika la vijana hapa Iowa.
Yaani ni kitu ambacho like
Yeah.
tunataka kuweka community yetu kwa pamoja na ndio na tunataka tuweze kupata vipaji vya wasanii wetu na kuweza kukuza vipaji vya wasanii wetu.
Ya Afrika ambao wanaishi hapa. Ndio. Yeah, na mara nyingi naona Dafesta mnajihusisha na ugawaji wa tuzo, mnaandaga tuzo kwa ajili ya watu wenye vipaji kama mwanamitindo bora wa mwaka, mwanamuziki bora.
Nikifikiria ndio hivyo.
So ni njia nzuri sana ya kukuza vipaji na kusupport vijana wenu. Vipi maandalizi ya show ya King Kiba, unaonaje kwamba tiketi zipoje? Sold out au unaonaje?
Ndio ticket tayari zipo sold out na nikifikiria kila kitu kitakuwa kiko vizuri ya.
Yeah.
Nikifikiria tumejiandaa vizuri.
Na so unatabiri kwamba hii show itakuwa na watu wengi sana.
Ndio.
Ushashuhudia show nyingine ya msanii wa Tanzania ambaye amekuja kuperform hapa Iowa before Alikiba?
Bado nikifikiria hapa ndio itakuwa ya mara kwanza msanii kutoka Tanzania kuja kuperform hapa, na hilo ni swala ambalo tumejipanga vizuri sana kwa kuweza kumpokea. Ndio.
So wana Dafesta mnatuthibitishia kwamba leo Alikiba yuko sold out.
Ndio kabisa.
Yeah, nashukuru sana bro. Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba ni ipi?
Zake za zamani sana ila hata anyways, I don't know man.
Kila ninayemuuliza ananiambia kwamba nyimbo yake pendwa kwa Alikiba ni ile nyimbo za zamani Cinderella. So ina maana Alikiba atawafurahisha sana kama akiimba ile nyimbo za zamani kuliko za sasa.
Yeah, mimi nikifikiria hata akipiga utu itakuwa ni nzuri sana. Utu kwangu mimi naona inakuwa inanifurahisha.
Na kweli naona namkubali bro, unaongea kwa hisia sana.
Ndio.
Yeah, we really appreciate bro. Na kwa mtu ambaye afahamu kiingilio cha kuingia katika hii show ni shilingi ngapi?
Yeah, irregular ni $50.
Ndo nini shilingi ngapi?
$50 I mean. Yani irregular is 50 and VIP is 100.
50 dola 50. 100.
Yes, it's 100.
Kuingia hapa kwa tiketi ya kawaida ni kama dola 50 ambayo kwa Tanzania ni kama 100,000 hivi, na tiketi ya VIP ambayo ni watu maalumu ni kama dola 100, kama 200,000 ya Kitanzania. So ina maana tukipiga tu 100 tu hapa tumetoboa nchi yote ya kwetu. Japokuwa kuna baridi kubwa sana, lakini watu wamevaa makoti makubwa ili mradi washuhudie show hiyo. Ikiwa baridi saizi hapa Marekani ni kubwa sana, kama unavyoona hapa ni nje ya ukumbi ambao Alikiba ana perform, lakini ukiangalia hizi ni barafu ambazo zimeanguka. Yes, bwana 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 vibe kama lote hapo, watu wame vibe kinoma, yani watu wapo na hamu kubwa sana ya kushuhudia performance hii ya King Kiba.
Wazee wa Bongo wanaonekana hapa America man. Shit. Au sio?
Lazima mambo vipi?
Kiti makuya fresh, mambo vipi?
Utani shamoji, utani shamoji.
Ana ndio nipo nayo, usijali.
Mambo vipi brother?
Fresh, habari ya siku.
Mimi niko poa, naitwa Junior Talent TZ. Naitwa nani?
Naitwa Parsley H, the big G.
Pasli H. Pasi matokeo wapi?
Parsley.
Pasi matokeo wapi?
Des Africa.
Hapa Amerika unaishi mji gani?
Hapa ni cha Michigan.
Michigan.
Kona Snow.
Umedrive kutoka Michigan mpaka hapa?
Yes.
Da, vibe kama masaa mangapi bro?
Masaa kama masaba hivi ama 8.
Da, umetisha sana, unyama sana mwanangu.
Lazima, au sio? Sio nilivyo mzee? Yes.
Hebu niambie kitu gani unakitegemea kutoka kwa Alikiba leo?
In his King Music Africa, right? Yes. Alikiba ni mtu mkubwa sana, ndio maana tumekuja hadi saa hizi.
Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba nyimbo gani?
Nyimbo ambayo napenda kwa Alikiba?
Ah.
Wasalimie Kigoma. Baba nishaoa, rudi ani wewe, rudi nyumbani. Na ndio mziki wa kwanza ambao nitamuomba Alikiba ni
Yeah. Eh bwana, watu wana vibe kama
Asia.
Na kingine ambacho tutapenda niongezee, huyu hapa ndo alikuwa dancer wa kwanza Nyarugusu mzima. Nyarugusu kuingia Marekani.
Acha.
Ndo akamwachia Baba Kaila.
Ah, ndo nani?
Baba Kaila ni dance, ni dance ya abana dance kwa siku hizi.
Ah, kule Nyarugusu.
Lakini hapa kipindi cha hapa Baba Kaila hakuwa na kazi. Pasli.
Appreciate brother, I hope mmeenjoy sana. Nimefurahi sana kupata nafasi ya kuongea na wao, lakini pia tutazidi kuongea na mashabiki mbalimbali kujua wamejiandaje kushuhudia show ya Alikiba leo pande za Des Moines. Brother, mambo vipi?
Shwari vipi?
Nani?
Hiyo Sam ndo jina langu.
Sam.
Sam kwa kweli.
Sam, umetokea wapi hapa Amerika?
Okay, nimetokea Chicago, Rockford.
Chicago. Umedrive Chicago mpaka hapa?
Yeah.
Masaa mangapi?
Nimetumia masaa 4.
Masaa 4 kuja kumwona Alikiba.
Yeah.
Kitu gani kimekushawishi kuja kumshuhudia Alikiba?
Yeah, Alikiba nampenda, nampenda sana kitambo sana mwanangu.
Yeah, nyimbo yako kubwa Alikiba ni ipi? Nyimbo yako pendwa?
Yaani kitambo alimba na kwenda
Hivi. Nyimbo
Rudi nyumbani wasalimie Kigoma.
Lakini ya Jema na Queen Darleen.
Na
Hii ya Jema na Queen Darleen.
Hapana, Alim na ni Queen, nilikuwa nimba naye. Yeah, Alim na Queen. Karibu sana Marekani, Alikiba anafanya kitu kizuri sana. Tunampenda na tunampa support kubwa sana. Ni watu wa Kigoma sana, tunawapenda.
Mambo vipi?
Poa.
Mambo vipi?
Poa.
Mimi naitwa Junior Talent TZ, unaitwa nani?
Mimi naitwa Odeta.
Deta?
Yeah, but unaweza kuniita Ode.
Ah, Ode. Unaitwa nani?
Naitwa Refina.
Lefina. Ah, nyie mmetokea sehemu gani hapa Marekani?
Sisi tunatokea South Dakota, Sioux Falls.
South Dakota?
Yeah.
Mmedrive masaa mangapi mpaka hapa?
Masaa 4.
Kuja kumwona Alikiba.
Yeah.
Eh, jamani, kama mnakubali sana Alikiba.
Hakuna kama yeye, ndio mfalme, hakuna mwingine kama Alikiba.
Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba ni ipi?
Nyimbo inapenda kwa Alikiba ni Cinderella sana.
Cinderella, unaweza kuimba kidogo? Kidogo.
Nishamoa. Nataka kumjua jina, naitwa Cinderella.
Wow. Shukrani sana Lefina. Nafurahi kukufahamu. Kitu gani unategemea kutoka Alikiba leo?
Perform tu mzuri, tufurahie sote pamoja.
Shukrani sana. I hope hata kuangusha.
Hataniangusha hawezi.
Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba ni ipi?
Wimbo wangu napenda zote, lakini yangu my favorite ni Utu.
Utu.
Yeah.
Kimbia utu kidogo.
Utu. Ni yeni niliposi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa.
Yeah.
Na sasa napewa amani, mapenzi yasiyokuwa na mipaka.
Wow.
Ananishika huku mabegani, ananigusa na
Wow, shukrani sana. I hope leo show bwana ita vibe kinoma sana kwa sababu kila mtu yuko na vibe na kila mtu yuko na hamu ya kumwona King Kiba. So I hope leo ticket ziko sold out. Mimi ni Junior Talent, naendelea kupa detail mbalimbali kutoka hapa Iowa pande za Des Moines. Sasa bwana, kama unavyoona vibe ni kama lote na watu bado wana hamu kubwa ya kumshuhudia King Kiba. Nimekutana na blaza moja hapa amependeza sana. Atatuambia ni nani, amekuja kufanya nini na ametoka wapi na kitu gani kimemshawishi kuja kushuhudia show hii ya King Kiba. Eh, blaza, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mimi niko poa. Blaza, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Freddy Young Ari.
Yeah.
Nimetokea Michigan, Grand Rapids, nimetembeza zaidi ya masaa 7.
Wow, umetembeza masaa 7 kuja kumwona Alikiba.
Yeah, nimekuja kusikia mziki mzuri.
Yeah, huu ni upendo wa dhati kweli kabisa. Kitu gani kimekushawishi kuja kushuhudia Alikiba kutembeza masaa 7?
Kitu naweza nikaongea cha kwanza, mimi kama mwanafamilia wa King Music, napenda mziki mzuri na Alikiba anafanya mziki mzuri na mimi ni fan namba 1. So niliona haina tabu ya mimi kuja kumuona King. Unajua King ameshakuja, so inabidi tukuje. Ndio imenifanya mimi kuja kumuona.
Yeah. Na nafurahi sana kumwona mtu ambaye ametokea Afrika na amekuja hapa Marekani na anasupport mziki mzuri na unasupport vipaji kutoka Tanzania. Na sababu ni upendo wa dhati sana kumsupport msanii wa nyumbani, tunajua kwa sasa ndo kwanza amekuja hapa, inatakiwa sisi ambao tumetoka Afrika tumsupport na tumuonyeshe mapenzi ya dhati. Wanategemea nini kutoka kwa Alikiba leo?
Yeye ni King. So amesha prove nyingi sana. So kwangu mimi Nimekuja tu kwenye show, banajua yeye tayari ameshatuprove mambo mengi sana back away. So mimi naweza nikaongea tu aendelee kufanya mziki kwa sababu kufanya yake mziki si anatufanya sie tuishi, alafu anatupatia raha kusikia mziki wake, so ndio hivyo tu.
Nikisema mtofautisha Alikiba na wasanii wengine wa Tanzania ambao ni Bongo Flava.
Wasanii wengi wanafanya mziki mzuri.
Yes.
Ba Alikiba ni mtu mwenye anafanya mziki wenye uko tofauti sana. Naweza nikupatia example fulani. Unaona aje? Aje. Mziki mmoja mkali sana.
Aje nimesahau naimbaje aje?
Aje na marafiki zake. So unaona kama ile ngoma.
Aje. Yeah.
Ngoma moja hivi iko kali sana mpaka leo ukitia kwenye gari mtu akisikiliza melody, vocal, everything.
Yeah.
Unakutanisha ni mziki wenye unaishi mpaka leo. So Alikiba anafanya mziki, Alikiba atoe mziki kwa sababu ya miezi mitatu au miezi miwili au wiki mziki umepotea.
Ndio.
Alikiba anafanya mziki uishi.
Yeah.
So unakutanisha mziki ametoa leo lakini na miaka 10 mziki unaishi. That's why amesema wasanii wengi wanapaswa waige kutoka kwa Ali King kwa sababu mziki wake unaishi mpaka leo. Tunasikiliza mziki Cinderella, tunasikiliza mpaka leo, nadhania kama umetoka leo.
Ndio.
So wasanii wengi wanafanya mziki mzuri, lakini waige kutoka kwa King.
So msanii gani wa Bongo Flava pale aje afanye tamasha pale na Alikiba awe hapa, atakushawishi uje umtoe Alikiba hapa, yani uache show ya Alikiba ukashuhudia show yake?
Hakuna.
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 So Alikiba is number one.
Alikiba number one kwangu. Hakuna msanii mmoja anaweza kanishawishi kwenye Tanzania eti nitoke niende, no, hakuna. Alikiba number one.
Shukrani sana blaza, na Mungu akubariki sana.
Asante.
I hope utaenjoy show leo, maana King namjua akiwa kwenye stage mwenyewe utaenjoy.
Yeah.
Sauti fulani haina makelele.
Haina makelele.
Yeah, shukrani sana. I appreciate you bro.
Asante, asante.
Yeah, bila kusahau mimi Junior Talent TZ bado nakupa update mbalimbali ambazo zinaendelea katika hii show ya Alikiba hapa Des Moines, Iowa. Yeah, usisahau kusubscribe SNS na Vipaji TV kwa kupata taarifa zaidi, na bado tunaendelea kumsubiria Kingi akikaribia kuingia katika ukumbi, na kwanza ma underground hapa Iowa wameanza kuperform. So endelea kubaki na mimi, nitazidi kukupa detail mbalimbali kutokea hapa Iowa, Des Moines nchini Marekani. Yeah, kama unavyoona watu wengi sana wanazidi kuingia mlangoni.
Naenda kutoa tangazo fupi.
USA! The wait is over. King Kiba's Only One King USA Tour.
Name is Junior. What's your name, bro?
Okay, my name is Marcelo.
Marcelo, where you from?
I'm from Togo.
Togo. Oh, where you from, bro?
I'm from Togo and my name is Edward.
Edward. So you from Togo. What language you speak in Togo?
Yeah, we speak Ewe and French.
No, how did you know Alikiba, guys?
Okay, I know Alikiba because I got too many friends from Tanzania.
Yeah.
So they told me about Alikiba. They say Alikiba is a nice person. You know, he was the best of the Tanzania.
Yeah.
So that's why you are here, you know, to participate for his concert to see what he can, what is capable, you know.
Yeah. Yeah. And do you know any Alikiba song?
No, I don't know any of.
So huyu brother ametokea nchi ya Togo na hajui kuongea Kiswahili, anaongea Kifaransa, lakini amepata marafiki wengi ambao wanaongea Kiswahili wamemshawishi kuja kushuhudia show hii ya
We are waiting for to see what he gonna do, but you know that's my first time.
Yeah. Yeah.
You know, I don't know him, so I know him from my friends.
Yeah.
So a lot of my friends they talk with me about him.
Yeah.
So they say Alikiba is a good person.
Yeah.
So it's one of the best. You know, it's one of best in Tanzania.
Yeah.
So that's why we are here to see what he gonna do.
Yeah. Yeah.
So Alikiba, I never know him.
Yeah.
I know him from my in-law.
Ah, from him.
Yeah.
Ah, hello brother. Samahani, nakuomba mara moja hapa. Takoje bro? Mambo vipi?
Na safi safi sana.
Unaongea Kiswahili? Ah, bro, mimi naitwa Junior Talent TZ, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fogo.
Fogo?
Yes, Baba Beti hajakosea.
Ah, Fogo umetokea wapi hapa Marekani?
Dimo hii.
Des Moines.
Yes.
Na hapa Marekani una muda gani?
Miaka 6 sasa hivi.
Ah, naona una furaha sana yani kiasi kwamba hii show imekukosha sana mpaka umeamua kualika marafiki zako ambao hawaongei Kiswahili. Ilikupa ugumu gani ya kualika kuja kumuona mtu ambaye walipoweza kuja kumuona mtu ambaye hajawahi kumuona, hawamfahamu na hawajawahi kusikiliza nyimbo zake? Ilikupa ugumu gani?
Ni kitu ambacho labda nilifurahi kwanza kualika ndugu zangu kwa sababu King kama Alikiba ni mtu ambaye namkubali sana, na niliamua kulake kupeperusha, kutangaza, kualika watu kwa waje kumuona mfalme, kwa sababu kuna mambo mengi yanapitika anapoona wasanii wengine Wanataka kuja kuconfirm na mfalme.
Yeah. Yeah. Ndio.
Nikamwambia sasa mfalme anakuja. Kwao njoni sasa muone Alikiba atafanya kitu gani hapa kwetu Des Moines.
Yeah.
Yeah.
So unajua umeingia mzamana kwa kumdhamini Alikiba kwamba Alikiba ataperform vizuri na ndio maana umealika rafiki zako. Kwa hiyo Alikiba akiharibu ina maana wewe watakulaumu wewe kwamba wamepoteza pesa yao.
Na nitamwambia Alikiba akifanya hivyo maana nimemfollow Instagram na Facebook.
So nini unategemea kutoka kwa Alikiba leo?
Mimi natamani leo ninachokihitaji sana ni bonge la vibe, asije kuniangusha kwa sababu leo tumekuja kushuhudia na amekuja kufanya like correction ya wasanii wengi wanapotoka nyumbani Afrika, Tanzania kuja kutuburudisha hapa. Nafikiri leo Alikiba namwomba sana auwe.
Yeah. Nyimbo yako pendwa kwa Alikiba, nyimbo yako pendwa sana.
Ah, Dodo akimpiga Dodo sana Dodo.
Dodo Imba kwanza kidogo Dodo.
Ah.
Kidogo.
Dodo.
Ehe.
Si maneno maneno.
Ehe.
Na vitendo. Kwa kukusha malengo. Kwa kunipa vigezo.
Ehe.
Ni upendo upendo.
Ehe.
Wana wana na singo.
Yeah. Yeah, shukrani sana na
We mrembo na kumenza. Wana wanataki.
Oh, shukrani sana. Shukrani sana bro. Hii ni SNS na Vipaji TV. Nashukuru sana. Niko hapa Junior Talent, tazidi kupa detail mbalimbali zinazohusiana na show ya Alikiba hapa Des Moines, Iowa.
Appreciate That's my first time.
Ah, yeah, thank you. Appreciate you too.
Okay, I don't know Alikiba.
Yeah.
That's my first time.
Yeah.
You know, so
One thing I can tell you, Alikiba is the best, man. He been there since.
Oh, okay.
Yeah, he been there since day one.
The only person I know is Diamond.
Diamond Platnumz.
Diamond, Diamond.
Forget about him. Okay, wait, wait.
Forget about
Wait, how did you know Diamond?
Diamond, I know them from the, you know, everywhere you go, a lot of people are talking about Diamond.
So,
But even we hear his son, you know, he's good person, you know, he know what to sing.
Yeah.
I'm ready.
I understand. Okay, do you know your favorite song for Diamond Platnumz?
My favorite song for Diamond?
Yeah.
Oh, it's Dangote Babala. Yeah, Simo Babala.
You know what that means?
Alikiba Babala.
You know, my favorite artist is the Boy Jeshi.
Yeah. Ah, okay.
I love Harmonize too much.
Yeah.
It's my favorite artist, so that one I talk. So Alikiba is the best artist.
Oya, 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 vibe kama lote pande hizi hapa, pande za Des Moines, Iowa, yani vibe kama lote. Watu wameamka sana na wamekuja na vibe kama lote kumshuhudia King Kiba. So I hope leo show itaua sana na tickets zishakuwa sold out. I hope guys mtaenjoy the show sana. Bro, umetokea sehemu gani hapa America?
Mimi nimetoka Atlanta, Georgia.
Ah, Georgia?
Yeah, lakini sasa hivi nimemove Cedar Rapids.
Ah, okay, Cedar Rapids. So Cedar Rapids mpaka hapa ni kama masaa moja na nusu.
Masaa mawili, masaa mawili na uchafu.
Masaa mawili. Bro, umedrive masaa mawili kwenye snow kuja kumuona Alikiba.
Si unajua tena ndugu yangu, natakiwa support mtu wetu.
I see guys, mko so excited.
Yeah, yaani kitu ambacho natakiwa nikwambie ni kwamba hao wenzetu huku unajua support huwa inakosekana kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukiwepo huwa na yeye atapata ile nguvu ya kusema nini, arudi tena kutokana na watu ambao atakao show up to the show.
Vipaji TV American Swahili Challenge. Hakuna matata.